Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu tena katika mfululizo wa simulizi zetu, tukiwa katika msimu wa pili wa simulizi yetu ya Kahaba Mzoefu. Basi leo tunakuletea sehemu ya 19 ambapo tunaendelea na season 2 Kahaba Mzoefu The Real Bitch. Baada ya kujichoma na kisu na kupoteza fahamu, nilipelekwa hospitali na kuanza kupatiwa matibabu. Afya yangu ilizidi kuimarika siku hadi siku. Baada ya wiki kama mbili hivi niliruhusiwa kurudi nyumbani. Nikawa naendelea kunywa dawa tu, lakini kadri siku zilivyokuwa zinakatika ndivyo na mwili wangu ulizidi kunawiri. Kwa sababu nilikuwa nakula, tena nakula vizuri, hasa pesa nilikuwa nazo zaidi ya milioni 460, kwa hiyo nilikula ninachotaka. Licha ya mwili wangu kuanza kuvutia tena, lakini swala la kuharisha lilikuwa pale pale. Hata sijui ni kwa nini, lakini yani hii hali ilikuwa naichukia balaa. Ilikuwa ndo hivyo, nitafanyaje tena? Niliendelea kunywa dawa huku nikiamini nitapona tu, kwani mimi sio wa kwanza kuathirika na virusi vya ukimwi. Jioni moja baba aliniita na kuanza kuniambia nimemwaibisha sana, kwa hiyo nijitahidi sana kubadilika, la sivyo atanifukuza pale kwake. Mimi nilimwahidi kubadilika 100%, sababu ilikuwa ni marehemu nilikuwa marehemu ambaye ninatembea. Pia nilimuomba nitafutie kanisa lingine nianze kusali, maana lile la awali tayari nilikuwa nimeshafukuzwa, na baba aliahidi kunitafutia siku iliyofuata. Kiukweli nilimshukuru sana baba yangu kipenzi. Siku hii ilipita, kesho yake majira ya jioni baba aliniambia kwamba tayari kanisa ameshalipata na mchungaji amemuomba kesho yake aje aniombee. Nilifurahi sana kusikia hivyo, maana hiko ndo nilikuwa nakitaka. Basi baada ya hapo tuliagana na baba, nikaenda zangu chumbani kwangu. Huko nilikunywa dawa zangu za ukimwi, nikala matunda, nikaanza kusoma Biblia. Muda huo mdogo wangu alikuwa anajisomea tu, na niliposoma kurasa kadhaa, tumbo la kuendesha lilianza, na kwangu haikuwa ni kitu kigeni, kwani nilikuwa nimeshazoea hiyo hali ya kuharisha mara 50 kwa wiki. Basi nikawa napiga tripu tu za chooni kila mara. Usiku ulipofika nilisali vizuri tu, nikanywa zangu dawa fulani hivi za kuzuia kuendesha, kisha nikalala. Asubuhi na mapema mdogo wangu alikuja kuniamsha na kuniambia mchungaji amefika, anataka nifanyie maombi. Kiukweli nilifurahi sana juice mimi. Niliamka nikaripoti toilet, nikarudi nikavaa nguo na kwenda sebuleni ambapo nilimkuta baba mchungaji pamoja na baba wakiwa wameketi. Bwana Yesu asifiwe baba mchungaji. Nilitoa salamu kwa mchungaji naye akajibu, pia nikamsalimia baba naye akajibu. Basi baba akanitambulisha kwa mchungaji kuwa mimi ni mwanae niliyepotea kidogo na mambo ya kidunia yalinichanganya, kwa hiyo saizi nilikuwa nataka kumrudia Mwenyezi Mungu. Baba alipomaliza kuongea kwa ufupi na mchungaji akawa ameelewa. Basi mchungaji huyu alikuwa na umri kama miaka 58 hivi. Aliongea kidogo akinifariji na kusema mimi ni kondoo mwema ambaye nilipotea tu na sasa nimerudi zizini mwa Bwana. Baada ya hapo akanifanyia toba. Nilipomaliza akaanza kushusha upako kwa maana ya maombi, na muda huo mimi na baba tulifumba macho. Ilimchukua takriban nusu saa mpaka kuweza kumaliza. Basi akaniambia nianze kwenda kanisani kwake kila siku jioni, na pia akinipendeza nianze kuimba kwaya. Mimi wala sikubisha, nikakubaliana kwa moyo mmoja na nikaomba ikiwezekana tuongozane mida hii ya asubuhi nikalione kanisa lake. Alinikubalia, nikajiandaa, tukaanza safari ya kwenda kutumia usafiri wa gari lake aina ya Prado, na njia nzima alianza kuniuliza maswali ambayo yalinifanya nikumbuke matendo yangu ya nyuma. Moja kati ya maswali aliyoniuliza, aliniuliza eti napenda makinikia ya aina gani? Hili swali lilinifanya nikumbuke kitu cha Fredi. Pia swali lingine aliniuliza nilikuwa naumwa nini mpaka nikahitaji kufanyiwa maombi. Hapa sasa nilimshukuru baba kwa kutomwambia ukweli kuwa naumwa virusi vya ukimwi, na mimi nikamdanganya kuwa basi tu nimeamua kuokoka.
Jibu hili likawa ameridhika nalo, basi akarudia swali la kwanza ambalo aliniuliza kwamba napenda karoti za aina gani. Sio siri kwa kweli. Nilipata wakati mgumu sana kulijibu ukizingatia namheshimu sana huyo mchungaji, na mbaya zaidi ni mambo hayo sitaki tena yajirudie tena kwenye maisha yangu. Baba mchungaji, kiukweli kwa sasa sihitaji tena mapenzi, nilimwambia, lakini akasema wala nisihofie, niwe na amani tu, na yeye ni mchungaji wa kondoo, ana haki ya kujua kondoo wake anapenda majani ya mihogo ipi. Kweli mchungaji alikuwa ni wa .com. Nilijisemea moyoni huku nikiwaza nimjibuje. Nijibu basi kondoo wangu mwema, eh? Aliongea hivyo nikamjibu kuwa napenda hogo nene refu kweli kweli. Ajabu, baada ya kusikia majibu yangu hayo akaanza kupiga kelele za furaha mule kwenye gari. Nilianza kumuuliza amefurahi kitu gani? Akanijibu eti mimi saizi unayoipenda mimi ninayo kabisa. Nikamuuliza saizi ya nini tena? Ilibidi nimuulize tena. Ukweli alichonijibu nilikuwa sijajua, lakini nilitaka aseme yeye mwenyewe. No, nilikuwa nakijua lakini nilitaka aseme yeye mwenyewe. Akanijibu kwamba si nani hii, huku akionyesha hiyo nani hii yake. Mimi nilikaa kimya tu kwa sababu nilikuwa namheshimu sana. Basi akaendelea kuongea na kusema kwamba ananipenda sana, anapenda niwe mkewe kwani ni mzuri na ni wa kuvutia sana. Kabla sijaenda mbali zaidi, niendelee kwa kusisitiza kusubscribe channel yetu. Hiyo ndio itakuwa support yako kwangu kwa kukuletea simulizi kabambe kama ambavyo unaendelea kuzipata mahali hapa. Mimi nilikaa kimya tu kwa sababu nilikuwa namheshimu sana. Basi akaendelea kuongea na kusema ananipenda sana, anapenda niwe mkewe kwa sababu eti mimi ni mzuri na wa kuvutia. Maskini ya Mungu angejua huu uzuri wa dozi, wala asingetamka maneno kama yale. Au angeniona tu miezi mitatu iliyopita venye nilikuwa nimekonda, wala asingetamani kabisa kuniona pale mbele yake nikiwa nimenawiri vile. Kama steel za pool ndivyo nilivyokuwa, tena zilikuwa zinasingiziwa, wala asingetamka maneno hayo. Niwe mkeo na mkeo je? Nilimuuliza maswali hayo, naye akajibu, mke wangu hawezi kujua bwana, hii si itakuwa siri yetu. Tutafunga ndoa ya kinyumbani, tutafunga ndoa na nyumba nitakununulia, pia sadaka za kila Jumapili utakuwa unapata 38%, alinijibu mchungaji. Nikamwambia okay, naomba nifikirie kwanza hili swala. Nilimwambia ukweli, nilikuwa namdanganya, nilimuonea sana huruma, tayari mimi nilikuwa mwathirika wa virusi vya ukimwi. Haina haja ya kufikiria tena saizi. Tunapitia hospitali kupima virusi vya ukimwi, kisha tunaenda kanisani, na tukitoka kanisani tunaenda kwa dalali kununua nyumba, sawa? Aliongea akiwa serious kabisa. Nilitamani nimwambie haina haja ya kupima virusi sababu tayari ninavyo, lakini niliogopa nikaamua kumwambia sasa mimi siko comfortable kufanya hivyo, kwa hiyo anipatie muda kidogo. Basi mambo yaliendelea. Okay, tunarudi nyuma kidogo kwamba nilitamani nimwambie haina haja ya kupima virusi kwa sababu tayari nilikuwa navyo, lakini niliogopa nikaamua tu kumwambia kweli, kama kweli ananipenda basi twende kanisani, maana nimepima majuzi tu na nimeonekana niko vizuri kabisa. Ilibidi nidanganye hivyo ili kuepusha tu mambo mengi. Wow, basi vizuri, na mimi nimepima majuzi tu na mke wangu tupo vizuri kabisa. Aliongea mchungaji asijue anayependa matatizo, anayependa matatizo tena makubwa hasa, maana tayari mimi nilikuwa ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Na basi safari ikaendelea, tukaenda mpaka kanisani, na badala ya hospitali ikabidi tuende kanisani sasa. Njiani tukawa tunapiga zetu story za mapenzi tu, masuala ya dini tuliweka kapuni kabisa. Baada ya muda tulifika kanisani, akaanza kunitembeza nje kisha ndani. Kanisa lilikuwa ni jengo kubwa sana ambalo linaingiza waumini 460, na nikamuuliza kwamba Jumapili moja huwa anapata sadaka kiasi gani. Akanijibu si chini ya milioni 70, maana waumini wana mwamko mkubwa sana. Pia ananiambia mimi mkewe mdogo Kwenye hiyo sadaka nitakuwa napata milioni 15.9, yani kila Jumapili hiyo. Kiukweli nilifurahi sana, milioni 15.9 ni nyingi sana ukizingatia mimi kazi yangu kubwa ni kumpagawisha tu na sio vinginevyo. Nilimkumbatia kwa furaha nikaanza kumpa mabusu motomoto ambayo alimchanganya sana mchungaji mpaka akasema naongeza dau, yani kila Jumapili atanipa milioni 20. Kwamba atawaambia waumini waweze kuongeza sadaka. Sio siri, nilifurahi sana. Ile huruma ya kuwa nitamwambukiza virusi vya ukimwi nikaitupilia mbali kabisa. Nikajiwazia, huyu nitampagawisha msahau mkewe. Baada ya kuacha kumpiga mabusu ndivyo nilivyowaza, na alipomaliza kunitembeza akaniambia twende kwa madalali tukaangalie nyumba ili aweze kuninunulia. Na basi hapo tukapanda gari mpaka sehemu moja hivi ilikuwa inaitwa Chumbageni Tanga, huko mtaa uliokuwa umechangamka sana. Kwa kuwa madalali alikuwa anawajua, basi haikuwa shida sana, aliwapigia tu simu wakaja, tukaenda kuangalia nyumba. Wife, hii vipi itakufaa? Mchungaji aliniuliza tena, aliniita wife kabisa, sio siri. Uzuri wangu ulimchanganya sana. Nilimjibu ndio, ni nzuri tununue. Ulikuwa ni mjengo mkubwa sana, ndani una kila kitu kasoro gari tu. Basi mchungaji akamwambia dalali apunguze bei kutoka milioni 150 mpaka milioni 140, pia twende benki akalipie. Na dalali wala hakuwa na shida, akakubali, akatoa mashahidi, akaita mashahidi na tukaandikishana, kisha tukaenda benki muda huo huo. Tulipofika mchungaji alilipa pesa, tukapewa hati ya nyumba, tukarudi nyumbani kwetu nilikonunuliwa. Yaani huko Sabasaba. Tulikonunuliwa. Sasa baba nitamuagaje kwamba mimi nahama? Nilimuuliza mchungaji tukiwa sebuleni huku nikiwaza itakuwaje akisema nimpe mapenzi, maana ukweli bado sijapona vizuri, yani tumbo likianza tu basi nitaendesha mpaka kesho. Na hapo dawa ya kuzuia nilikuwa nimeisahau. Babako mwambie tu ukweli kuwa umepata mwanaume ila usinitaje mimi. Yaani tunaheshimiana sana babako, so wewe mwambie tu ukweli kuwa umepata mwanaume, atakuruhusu tu kutoka. Sasa wewe nisikutaje akisema huyo mwanaume aje nyumbani kujitambulisha itakuwaje? Nilimuuliza hivyo naye akanijibu kwamba hilo wewe usihofu, nitamtafuta kijana atakuja kwenu, atatuma washenga na kufanya taratibu zote, akimaliza tu unakuwa na mimi. Yaani hiyo ni simple tu. Aliongea kwa kujiamini sana na mimi sikuwa na la kuongea tena zaidi ya kumwambia kwamba sawa, maana yeye ndio director bwana. Basi leo nipe basi kidogo, afu kisha ndo urudi nyumbani. Ndani ya wiki hii tu washenga watakuja kwenu na huyo kijana. Sawa, ila leo niko kwenye siku zangu. Naomba tu nikuazam. Nilimwambia mchungaji na bahati nzuri alinielewa maana ya neno kumuazam na akakubaliana na mimi, na kama hujaelewa azam ni ice cream, na ice cream unajua zinavyoliwa. So ukweli sikuwa kwenye siku zangu, nilimdanganya tu na nilikuwa naogopa kuharisha mbele yake, maana angeweza kunishtukia kuwa tayari nina mdudu wa taifa. Kwa hivyo alivyokubali tu nilimsaula faster, nikaanza kumazam mpaka mambo yakawa. Nilionyesha ufundi wangu wote, sio siri mchungaji alichanganyikiwa sana. Alitoa kelele za raha, pia alikiri hajawahi kufanywa hivi tangu azaliwe, nami nikamwahidi kumfanyia zaidi ya hapa. Kwa muda niliotumia kumazam tayari alikuwa ameshafika kule alikokuwa anakwenda. Kwenye akaunti benki una shilingi ngapi? Nilimuuliza hayo maswali nikiwa bado naendelea kumazam, na yeye bila hata kufikiria alinijibu huku anapiga kelele, ziko milioni 978. Ui, huku akiendelea na majibu, basi na mimi nikaendelea kuuliza. Mimi mkeo utanigawia ngapi? Mimi mkeo utanigawia ngapi? Muda huo namuuliza nilikuwa naacha naanza kuigusa tu. Nikiuliza swali naendelea kuiaza. Wewe nitakupa milioni 200, nakupa cheki leo leo. Ui. Alizidi kulalamika na kutaja kuwa ananipa milioni 200 pesa anazovuna kwenye sadaka. Kiukweli nilifurahi sana kupewa hizo pesa, basi nikaendelea kumfanyia mautundu pale na maswali yangu ya hapa na pale nikaendelea pia.
Akaunti ya kanisa ina kiasi gani? Milioni bilioni 9, bilioni 9. Sasa mi mkeo nyumba ndogo unanipa kiasi gani? We nitakupa milioni 500. Huku akiwa anaendelea kupiga kelele kweli kweli, namuuliza maswali yangu na kuyajibu. Basi mambo yakaendelea hivyo mpaka tukafikia lengo letu. Lengo lilikuwa ni kumchanganya tu. Basi mzee wa watu au mchungaji alimtukana mkewe. Fala wewe mke wangu, hujui kitu kenge wewe. Yaani wewe bwege kweli. Pesa nakupa leo leo mke wangu mdogo. Utaniua bwana, acha kwanza. Hayo yote yalikuwa ni maneno yake alivyofanya kwa kinywa chake mwenyewe kumtukana mkewe na kuahidi kunipa pesa leo leo. Basi baada ya kuomba po, nikaamua niache kumazam, maana naweza kumuua bure mchungaji wa watu. Nilivyoacha alihema takriban dakika 25. Nikampa pole akaitikia na kuniambia yeye ni mtoto, kuniaza mtu niko hoi. Hasa vitu vingine itakuwaje? Alishukuru na kuongea, basi mimi nilicheka tu, ila naomba niruke ukuta hata mara moja tu. Aliongea huyu mzee akiwa serious kabisa. Kiukweli hapa ndo nilichoka kabisa. Maana ukuta wangu niliapa kutokuruhusu mtu yeyote auruke tena. Sasa huyu mzee vipi? Machozi yalianza kunilengalenga hapo. Sasa ni maamuzi gani basi nitakayoyachukua baada ya haya yote kuweza kutokea baina yangu mimi na mchungaji, japokuwa nilisha hapa tayari kwamba siwezi kufanya mambo ya ajabu tena, lakini shetani ametumia mbinu kubwa na nyingi tu za kunitafuta ili aweze kunipata na akanibananisha hapo kwenye hela. Na of course kama unavyoona madanga ya maana kweli kweli, lakini mwisho wake ni mbaya sana. Hii story ina funzo kubwa sana kwa wadada wale mnaopenda kudanga. Angalieni sana, madanga mengi yana ukimwi. So endelea kusikiliza hii story ili upate kujifunza mengi, na nikutakie tu wakati mwema. Endelea kusubscribe, endelea kutufuatilia. Bye bye.